Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri basi maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kupokea ndio siri katika ufalme wa Mungu, ama kupokea siri ya ufalme wa Mungu. Kumbuka Bwana Yesu alisema kwamba wanafunzi wake wamejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, na siri mojawapo iliyo ya muhimu sana ambayo ni ufunguo karibu wa vitu vyote ni siri ya la kupokea. Nikukumbushe tu kabla hatujaendelea kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza kwenda kwenye Play Store ama App Store ukapakua, na kwa maana hiyo basi utakapopakua basi tutumie ujumbe mfupi tusema niunge, na kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, tutakuunganisha. Namba ni 0789500242, 0789500242. Fanya hivyo na utaunganishwa. Natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema asante sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana sana. Na mwisho pia namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, pasipo kujalisha kiwango na kiasi ambacho natoa, kwa sababu umekuwa ni mwaminifu, umesikia sauti ya mchungaji mwema, na kupitia matoleo yako unabadilisha maisha ya watu. Unajua, ngoja nikwambie, sio wote tunaweza kukaa na kuanza kufundisha na kuchambua neno, lakini kwa wewe kushiriki na kulipia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ni sawasawa na wewe kwenda na kuwafundisha wale watu, na kwa maana unakuwa umetii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwenda ulimwenguni mote na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Na siku ile ya mwisho utakaposimama mbele ya Kristo utashangaa utii wako ulivyoleta tofauti kubwa sana, sio tu katika maisha ya watu, lakini pia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nasema hongera sana sana. Na kama unasikia kwa mara ya kwanza, karibu. Hapa ndipo tunapofundisha kufikiri kama Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia kwamba kupokea, neno kupokea kwamba ni siri mojawapo inayopatikana katika ufalme wa Mungu. Na kimsingi kabisa pasipo kupokea huwezi kufaidi maisha katika ufalme wa Mungu. Na tuliangalia tukaona kwamba ufalme wa Mungu unaendeshwa na neno la Mungu, na neno la Mungu ni neno la ufalme ama neno la mfalme. Na ufalme wa Mungu basi ni serikali ya Mungu, ama ni serikali ya Mungu ambao msingi wake ni wa kifalme, ama utawala wake na uendeshaji wake unaendeshwa katika misingi ya kifalme. Kwa moja kwa moja tuende kwenye Wathesalonike wa kwanza 2:13. Kuna vitu vichache kwa tumeanza kuvizungumza jana, kwa hiyo nataka tuvizungumze leo pia tuvitilie mkazo. Anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea, si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoliamini. Okay, kuna vitu kadhaa hapa. Nilikwambia kwamba nikipokea hili neno kama neno la Mungu, inaruhusu nguvu za Mungu zitende kazi, ama ufalme wa Mungu utende kazi ili kuleta udhihirisho wa hili neno. Nitakapolipokea hili neno kama neno la mwanadamu, maana yake basi mwanadamu ndiye anatakiwa alitekeleze. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati unaposoma ama unaposikiliza ukafanya maamuzi, hili neno nalolipokea, je, nalipokea kama neno la Mungu ama nalipokea kama neno la mwanadamu? Muhimu sana. Sasa kabla ya kupiga hatua kwenda mbali leo hii, nataka nichambue hili neno kidogo, hili neno kupokea, kwa sababu ni neno la muhimu sana kama ambavyo nitakuonyesha. Hili neno kupokea, kuna maneno mawili yanazungumzia kupokea. Neno la kwanza ni neno la Kiyunani ama la Kigiriki.
Ambalo lilitumika katika Marko mlango wa 10 ambao tutasoma leo hii, lakini tutachambua huko mbele siku zinavyokwenda. Ngoja nitafute mara moja. Ni neno ambalo linaitwa dikomai nadhani. Dikomai, ngoja niangalie nisije nikaseme kitu ambacho sicho. Anasema ni neno ambalo linaitwa dekomai. Kwa neno dekomai maana yake ni kupokea, na hili neno halijatumika sana, na kuna neno lingine ambalo linamaanisha kupokea linaitwa lambano. Sasa lambano ndo limetumika mno. Sasa tofauti kati ya neno lambano ambalo ni kupokea na neno dekomai ambalo ni kupokea, tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba wanasema kwa Kiingereza dekomai ni passive na lambano ni active. Maana yake ni kwamba Kiswahili chake inakuwa kigumu, lakini neno lambano maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo Kiswahili kigumu, kwamba kuna namna ambayo okay, labda nitoe mfano huu. Ni jambo moja nikaletewa mzigo wangu nyumbani, nikaupokea mlangoni kwangu nikaweka ndani. Ni jambo jingine nikaenda stendi kupokea mzigo wangu. Sijui kama unaona tofauti rafiki, kwamba moja nimechukua hatua ya kwenda kupokea, nyingine nimeletewa. Kwa hiyo kwa kuwa nimeletewa sina namna zaidi ya kupokea. Umeshaona? Kwa lugha nyingine hakuna juhudi yoyote ninayofanya katika kupokea, kwa maana hilo neno dekomai. Maana ni kitu kimeletwa kwangu, nimejikuta kimefika nyumbani kwangu, kwa hiyo nakichukua na kiweka ndani. Lakini neno lambano kuna namna ambavyo nashiriki, ni active, kuna namna ambavyo hatua nazichukua ili kuweza kupokea hiyo. Kwa mfano, mtu amenitumia mzigo kwa basi, umefika stendi. Nisipochukua hatua ya kwenda stendi na kuchukua ule mzigo, maana yake utakaa kule stendi, labda utapotelea huko stendi. Lakini lazima kumbuka ulivyotumwa, let's say mimi nakaa Dar es Salaam na mzigo umetumwa kutoka Arusha. Huyo mtu aliyetuma mzigo kutoka Arusha, wakati alipoutia ule mzigo kwenye basi, maana yake ule mzigo ni wa kwangu, sio wa kwake tena. Lakini bado ninawajibika kuchukua hatua na kwenda kwenye ofisi za hiyo basi kwenda kuchukua mzigo wangu. Kwa hiyo hilo ni neno lambano, na ni neno ambalo limetumika sana kwenye Biblia. Lakini neno dekomai maana yake ni kwamba nimekaa nyumbani, mtu ametoka mkoani, amekuja kunisalimia, na alivyokuja labda amekuja na ndizi, kwa kuwa mimi ni Mchaga, amekuja na ndizi mshare, nchare, si ndio? Kwa hiyo anafika, ananisalimia, alafu anasema nimekuletea na ndizi. Kwa hiyo nachukua ndizi. Sina hatua yoyote niliyoichukua ili hizo ndizi zifike nyumbani kwangu. Nilichofanya ni kwamba nilivyompokea mgeni, mgeni kaja na ndizi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo nilikuwa niko tayari, siko tayari kupokea kwa sababu amekuja. Kwa sasa neno ambalo tutalizungumza zaidi ni neno lambano. Lambano ambalo neno lambano pia katika kuilitafsiri, kwa hiyo sio tu kwamba ni kupokea kwa mikono yako na lakini pia la neno lingine ina maana nyingine, tunaweza tukasema kwamba to identify yourself with, to associate yourself with kwa Kiingereza, kwa Kiswahili kwamba ni kujiambatanisha na hilo neno. Kwa haitoshi tu kusema mimi nimepokea, lazima nijiambatanishe, lazima nijifungamanishe na hicho kitu nilichokipokea. Sijui kama unanielewa. Ndio maana mfano mwingine mzuri ningeweza kuutoa wa kujiambatanisha ama kujifungamanisha, nizungumzie mpira. Maana nikitoa mfano kwenye siasa, nasema jamaa yuko kwenye siasa, kwa hiyo tuzungumzie mpira. Kwa mfano, mtu ambaye ni mshabiki wa Yanga, timu ya mpira wa miguu wa Yanga, maana yake ni kwamba huyu mtu anajifungamanisha na Yanga, anajiambatanisha na Yanga. Ndio maana hata siku ya mechi sio tu kwamba utakuta amevaa jezi ya Yanga, lakini pia anaweza akawa amevaa skafu ya Yanga, inawezekana akawa amekamata na kibendera cha Yanga. Na mshabiki wa Simba naye ni hivyo hivyo, kwamba anajiambatanisha na Simba, anajifungamanisha na Simba. Na akifika mahali akakuta kuna mazungumzo ya mpira wa miguu kati ya watu wazungumzia Simba na Yanga, akikuta timu yake inasemwa vibaya, lazima aingie aanze kuitetea. Akikuta timu yake inazungumzwa vizuri, lazima pia naye aanze kuingilia mazungumzo ili watu wajue kwamba na yeye ni hiyo timu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mtu amejifungamanisha, huyu mtu anajiambatanisha na hiyo timu. Kwa hiyo tunapozungumzia neno lambano, kupokea maana yake ni kupokea katika namna ambavyo unajifungamanisha na kujiambatanisha na hicho kitu ambacho umesema umekipokea. Kwa lugha nyingine ni almost ni kana kwamba vile umekuwa kitu kimoja na hicho ulichokipokea. Ndio maana unapokuwa umekipokea sasa, wanatumia neno la Kigiriki wanasema paralambano. Maana yake ni kwamba kile kitu umekipokea na umeungana nacho, umekuwa nacho kitu kimoja. Kwa hiyo huwezi ukajitenga nacho.
Tunakwenda sawa sawa. Sasa baada ya kusema hayo mambo machache kuhusiana na kupokea, kwa hiyo tukirudi sasa kwenye Wathesalonike pale ile 2:13, kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea. Hapa neno kupokea ni hilo neno lambano. Neno lambano. Kwa hiyo anasema si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoliamini. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mmepokea hili neno, na hili neno umejifungamanisha nalo, unajiambatanisha nalo, hili neno limekuwa sehemu ya maisha yako. Na ni hapo tu linapokuwa limekuwa sehemu ya maisha yako, umejifungamanisha nalo, ndipo linapoanza kutenda kazi. Na hapa anasema kwamba litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoliamini. Litendalo kazi pia ndani ninyi. Kwa hiyo nikakwambia kuamini ni kukubaliana. Kwa hiyo maadamu wewe uko katika hali ya kukubaliana na hilo neno, hilo neno litaendelea kutenda kazi. Nikakwambia kazi ya ibilisi ni kuja kukuletea kasheshe ili akutenge na hilo neno. Kwa hiyo kabla ya kuangalia hilo swala la ibilisi anapokuja kuleta shida, nataka tuangalie vitu viwili. Kitu cha kwanza, nataka tuangalie namna ambavyo hili neno linatenda kazi. Hili neno linatendaje kazi? Ukienda kwenye, tutaangalia maeneo mawili. Ukienda kwenye Waebrania mlango wa 4, Waebrania mlango wa 4 na mstari ule wa 12 hadi wa 13, anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa huu mstari wa 12 kuna maneno kadhaa nataka tuiangalie pale. Nisome kwenye Biblia ya Amplified Version, ile Classic Edition. Alafu kuna maneno Biblia ya Kiingereza of course. Kuna maneno kadhaa tutayaibua katika lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewa neno la Mungu linavyoingia ndani ya mioyo yetu linatendaje kazi. Kwa Kiingereza anasema hii Amplified Bible Classic Edition, anasema for the word that God speaks is alive and full of power. Anasema neno ambalo Mungu analizungumza li hai nalo limejaa nguvu. Kwa hiyo hili neno la Mungu ambalo unakuwa umelisikia na kulipokea katika moyo wako ni neno ambalo liko hai nalo limejaa nguvu. Nataka ufikirie hilo rafiki. Nataka ufikirie hilo rafiki. Maana wengine saa ingine sisi tunadhani tukipokea neno inakuwaje? No, no, no. Ndio watu wakwambia sikiliza neno la Mungu tena na tena na tena na tena. Ili neno linapoingia, likiingia likatia mizizi ndani ya moyo wako. Anasema ili neno li hai tena limejaa nguvu. Anasema the word of God we speak is alive and full of power. Alafu anasema making it active, operative, energizing and effective. Kwamba ili neno la Mungu li hai nalo limejaa nguvu, nguvu ambayo inalifanya litende kazi katika tija na ufanisi wa hali ya juu. Kwamba anasema active, anasema operative, anasema energizing, anasema na effective. Kwa hiyo neno la Mungu li hai nalo lina nguvu ya kiutendaji ambao umejaa nishati ya hali ya juu katika kuleta tija na ufanisi. Ndivyo linavyofanya kazi. Alafu anaendelea anasema it is sharper than two-edged sword, kwamba ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Hajasema kwamba ni kali kama upanga ukatao kuwili, anasema ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Kwa lugha nyingine ni kali kuliko wembe. Sharper, yani ni kali kuliko wembe hauoni ndani, upanga ukatao kuwili hauoni ndani, upanga ukatao kuwili ndo wakina Masai wanaita sime. Si ndio? Kwa hiyo ni sharper, ni kuliko jambia, yani ni kali mno kuliko upanga ukatao kuwili. Alafu anasema penetrating to the dividing line of breath, nafsi, kwamba ni kali linapenya na kuweza kutenganisha nafsi na roho. Sikia hilo neno my friend, lina uwezo wa kutenganisha nafsi na roho.
See, unajua wakati mwingine unakuta mtu mwingine anasikiliza neno la Mungu, alafu huyu mtu amezaliwa mara ya pili, lakini kwa sababu moja ama nyingine, kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, kuna pepo amekaa katika nafsi yake, na huyu pepo analeta shida katika maisha ya huyu mpendwa. Kwa hiyo neno la Mungu linavyopokelewa na kuingia katika moyo, linaanza kupita, linaanza kusearch, linaanza kupekenyua, linatenganisha roho na nafsi, kwa sababu kwenye roho ya huyu mtu amekaa Roho Mtakatifu, linaweka pembeni, alafu linakwenda ndani ya nafsi ya huyu mtu. Anasema humo ndani likifika, hakuna kitu kinaweza kujificha mbele ya hili neno. Kwa hiyo inakwenda neno linanyofoa huyo pepo, linatoka. Ndio maana tunajitahidi sana kufundisha watu neno la Mungu. Na Wakristo ukiwaambia kwamba kujifunza neno la Mungu ni muhimu kuliko hata kuwekewa mkono, hawataki. Nataka kuwekewa mkono tu, mtumishi wa Mungu niwekee mkono. Okay, tuendelee. Anyway, kwa anasema inaongeza gawanya nafsi na roho. Anasema joints and marrow, mafuta na viungo. Anasema exposing and sifting and analyzing and judging the very thoughts and purposes of the heart. Kwamba pia linaweza nadhani imeeleweka. Kwa hiyo hilo ndio neno la Mungu linavyotenda kazi, rafiki. Lakini tuende kwenye pointi nyingine. Kwa sababu tumeshapata hivyo. Lakini Bwana Yesu alisema pia hili neno la Mungu ambalo ni neno la ufalme linatenda kazi kama mbegu. Kwa hiyo tukienda kwenye Marko mlango wa 4. Marko mlango wa 4 na mstari ule wa 26 mpaka 29, anasema hivi. Akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Naomba nisome labda kwenye Biblia ya nani ya neno, tafsiri ya neno. Maana nji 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 Wachaga wa nji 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 nji. Tende kwenye neno. Neno anasema hivi. Anasema pia akawaambia ufalme wa Mungu unafanana na mtu apandaye mbegu shambani. Kwa anasema ufalme wa Mungu unafanana na mtu apandaye mbegu shambani. Kwa hiyo tunafahamu mbegu ni neno na shamba ni moyo, kama alivyosema Bwana Yesu. Anasema akiisha kuzipanda usiku na mchana, akiwa amelala au ameamka, mbegu ambalo ni neno huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo. Kwa hiyo hilo neno linatenda kazi na kuleta matokeo pasipo yeye kujua jinsi ambavyo hilo neno linafanyaje kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili neno tuliona kwamba li hai na lina nguvu ya Mungu ndani yake. Na kwa kuwa li hai na lina nguvu ya Mungu ndani yake, huu uhai ulionao na hii nguvu inasababisha hili neno liweze kutenda kazi katika ufanisi na tija ya hali ya juu, na hivyo kuleta matokeo ambayo yamekusudiwa pasipo huyu mtu kujua hili neno linatendaje kazi. Ndio maana kama unakumbuka, Mariamu baada ya kuambiwa na Gabriel kwamba utabeba mimba, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamuita Yesu, naye atakuwa mwana wa Mungu aliye hai ama aliye juu, naye ataketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake, naye atatawala nyumba ya Yakobo hata milele. Mariamu anasema litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mume? Anataka kujua hili neno litafanyaje fanyaje kazi. Na jibu la malaika Gabriel anasemaje? Anasema Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa. Hamuelezei jinsi ambavyo neno linafanya kazi. Anamuelezea tu kwamba Roho Mtakatifu atakuja. Baada ya hapo maana yake nini? Kuna namna ambavyo hilo neno ambalo nimekuambia Mariamu, utakapolipokea katika moyo wako litatenda kazi kwa kushirikiana na Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, na matokeo yatakuja. Kwa hiyo na hapa ndicho anachosema kitu hicho. Anasema kwamba akiisha kuzipanda usiku na mchana, akiwa amelala au ameamka, mbegu huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo. Mbegu huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo. Kwa hiyo sio jukumu lako wewe wala jukumu langu mimi kujua ili neno litafanyaje fanyaje kazi na kuleta udhihirisho wa hicho ambacho neno limesema. Aha. Alafu 28 anasema hivi, udongo, na ambao tunafahamu udongo ni moyo. Kwa hiyo anasema udongo huifanya yote kuwa mche. Kwa hiyo ina maana hili neno linashirikiana na moyo. Hili neno linashirikiana na moyo. Kumbuka kazi ya moyo ni kuotesha, na kazi ya neno ni kuamua kitu gani kiote. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo mbegu ndio inayoamua kitu gani kiote, na udongo kazi yake ni kuotesha hiyo mbegu. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo 28 anasema udongo huifanya yote kuwa mche, alafu suke, kisha nafaka kamili kwenye suke, Lakini nafaka inapokuwa imekomaa, mara mkulima huingia shambani na mundu wa kuvunia, maana mavuno yamekuwa tayari. Kwa hiyo anasema udongo huifanya kuwa iwe mche moja, alafu iwe suke mbili, alafu iwe nafaka kwenye suke tatu, alafu mavuno. Kwa hiyo kuna hatua nne anazungumzia, ama ningeweza kusema hatua tano. Hatua ya kwanza ni kupanda, hatua ya pili ni hiyo kitu kumea kuwa mche, alafu kuwa suke, alafu kuwa nafaka kwenye suke, alafu mavuno. Kwa hiyo hatua tano. Sasa kwa bahati mbaya, Wakristo wengi wanapopokea neno katika moyo, wanaangalia hatua ya kwanza ya kupanda na wanaangalia hatua ya mwisho ya kuvuna. Wanasahau hapa katikati kuna hatua nyingine tatu. Na kwa kuwa wanasahau kuna hatua nyingine tatu, inafungua mlango kwa mazingira na ibilisi kuwaletea mkanganyiko. Okay, tena taratibu. Chukulia nimeenda kupanda mbegu ya mahindi shambani. Ninapopanda mbegu ya mahindi shambani, maana yake ni kwamba sio mtaalamu wa kilimo sana, lakini nadhani wataalamu wanasema tangu unatia mbegu kwenye shamba unaifukia mpaka ile mbegu kuchipuka ni siku 7. Na kwa maana hiyo tangu ile siku ya kwanza mpaka siku ya 6 juu ya ardhi ukiangalia inakuwa hakuna chochote kilichotokeza. Siku ya 7 ndo jani linaanza kutokeza. Sasa siku ya kwanza mpaka siku ya 6 haina maana hii mbegu ilikuwa haioti. Hii mbegu ilikuwa inaota isipokuwa ilikuwa haionekani kwa macho. Hii mbegu ilikuwa inafanya kazi isipokuwa ilikuwa huwezi ukatambua kinachoendelea kwa milango mitano ya fahamu. Siku ya 7 inapotokeza juu lile jani ama mche ule, ndio wasema mahindi yameota. Okay, swali, yaliota lini? Yaliota si ile siku ya 7 yalipotokeza pale juu mche, ama yalianza kuota tangu siku ulipoifukia ardhini? Na wengine kwa kuwa sasa hawaoni kwa macho ya damu na nyama, wanaamua kwenda shambani kufukua mbegu waangalie kama inaota ama yote. Na ukishaifukua hiyo mbegu umeiharibu. Tuko sawa sawa? Na wakati mwingine cha ajabu ni kwamba ukienda na msimu wa kilimo unaokuja, nataka ufanye hilo zoezi. Kama unaona msimu wa kilimo mbali sana, tafuta mbegu ya mahindi hapo nyumbani kwako, chimba shimo, panda hiyo mbegu. Alafu uone siku ile ambayo mche ukitokeza, nenda kafukue unyofoe, utakuta mzizi huku chini ni mrefu zaidi kuliko kimche kilichotokeza juu. Kwa hiyo inakuonyesha siku zote hizo 6, manake hii mbegu ya mahindi ilikuwa inaota. Sasa inawezekana kuna mbegu za siku 3, siku 5 sijui, lakini mimi nachukulia siku 7. Kwa hiyo nisamee na kilimo changu. Sijakanyanikia mwalimu, najua ulivyosema, tafadhali. Sawa, tunajifunza. Kwa hiyo ni vyema basi na mimi ninapolipokea neno moja, nijue kwamba hili neno linatenda kazi ndani mwangu. Kwa hiyo nikae katika hali ya kukubaliana na huo ukweli kwamba neno linatenda kazi ndani yangu. Na kwa maana hiyo anasema hili neno linaota na kukua lenyewe nisivyojua mimi, kwa sababu udongo ambao ni moyo huliotesha. Kwa hiyo natakiwa niwe na uhakika kwamba moyo wangu pamoja na hili neno vinafanya kazi sasa hivi kwa kushirikiana na Roho Mtakatifu. Sitakiwi kuruhusu shaka yoyote. Sitakiwi kuruhusu wasiwasi wowote. Na nijue kwamba kuna hatua, kuna stage. Sasa kutegemeana na aina ya zao, mchicha ni wiki 2 mpaka wiki 3. Lakini mkorosho ama mwembe unazungumzia miaka 3 mpaka miaka 4 kuanza kupata matunda. Kwa hiyo haiwezekani ukawa umepanda mkorosho ukataka mavuno ndani ya wiki 2. Na pia ni jambo la kijinga ukipanda mchicha useme natarajia mavuno baada ya miaka 3. Haiendi namna hiyo. Kwa hiyo lazima ujue hicho ulichokiaminia ni kitu gani. Lakini kitu ambacho unatakiwa ujue kwamba neno la Mungu litatenda kazi. Kwa mfano, Mariamu alipopokea hili neno, hili neno likatunga mimba katika tumbo la Mariamu, na ile mimba ikafuata mchakato wa kawaida wa mtoto kukaa miezi 9 tumboni. Sababu kwamba mtoto alikaa miezi 9 tumboni haina maana hicho kitu hakikuwa supernatural. Ilikuwa ni supernatural, lakini ni supernatural ama utendaji wa kiungu ambao ulifanya kazi katika mfumo wa kawaida, natural, mfumo wa asili. Na kwa maana neno wakati mwingine litatenda kazi namna hiyo. Kwa hiyo pokea neno kwenye moyo wako, jua kuna hatua 4 zaidi. Hatua ya kwanza ya kupanda, lakini kuna hatua nyingine 4.
Ukivumilia hivyo utaona mavuno siku zote. Usipojua hivyo ibilisi atakubamiza kama mambo nitakuonyesha kipindi kijacho na kulinyofoa hilo neno. Na hapa ndio watu wengi sana wanapoangukia pua. Wanasema mbona sioni, mbona sioni matokeo, mbona. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.